Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu. Asante.
Cheki kilichotokea baada ya kufumaniwa. Du, nimefumaniwa hapa na jamaa ameniambia nitulie, tumemaliza kishikaji, yani nisijali. Du, sasa ametoka nje, nasikia ananoa kisu, nadhani anataka nichinjie kuku. Oh, watu wengine na roho nzuri. Du, je, wajua maajabu ya WhatsApp? Je, wajua kwamba kuku wa kwenye WhatsApp anamzidi tembo mkubwa? Du, hii noma, hii noma, hii noma. Maisha ya kijijini ni raha hadi raha. Raha yake ni hii. Jamaa alimfumania mtu anazini na mkewe, akamtoza faini ya 5,000 tu. Yule mtu akatoa 10,000. Jamaa akasema lala naye, lala naye tena sina chenji. Du. Angalau mwalimu alichokifanya. Mwalimu aliingia darasani akiwa amechoka kinoma noma. Akawaambia wanafunzi, leo tutajifunza kipindi cha dini. Wanafunzi wakiwa wanajiandaa ili kuendelea na kipindi, mwalimu akajiegeza kwenye kiti kilichokuwa karibu yake. Baada ya dakika kadhaa, mwalimu alipitiwa na usingizi. Ghafla aliingia mkurugenzi na kusimama pembeni mwa kile kiti alichokalia mwalimu. Ghafla kimya kikatawala darasani kiasi cha kumfanya mwalimu ashtuke usingizini. Aliamka huku akipiga miayo. Alipotupa jicho pembeni, alimuona mkurugenzi kasimama pembeni akiwa anababaika. Alifungua kinywa na kusema, hivi ndivyo walivyolala wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakimsubiri kule mlimani. Je, kuna mwenye swali? Mkurugenzi pale alipokuwa akapiga makofi na kumsifu, yaani kumsifia mwalimu kwa kufundisha kwa vitendo. Je, unampa asilimia ngapi mwalimu kwa kusolve kibarua chake? Du, hatari. Du, angalia alichokula huyu mwizi. Wizi mwingine bwana. Baada ya mwizi kuvunja mlango tu Tarime, akaingia kwenye store akaona vinyama kwenye bakuli vilikuwa vimekauka. Akaonja kimoja, akaona kitamu na kina chumvi, akavila vyote. Alipomaliza akaangalia juu ya mlango akaona pameandikwa chumba cha ukeketaji wanawake. Unafikiri atakuwa amekula nini? Du, maisha ya kwao. Nilichokifanya baada ya kualikwa na mchumba wangu kwao. Mchumba wangu amenialika kwao nikawaone wazazi wake, lakini akaniambia nisiende mikono mitupu. Nikaamua kuvaa gloves. Sipendi aibu ndogo ndogo ukweni. Du,